Mwambie Yesu vilivyonuka bado anavipenda, anavithamini. Hata akiona ya kwamba vimeharibika, Yesu ndo anavipenda sana hivyo. Haleluya! Yesu angalia vilivyokufa. Vile wale wakina Lazaro wakasema amekufa na siku 4 amekufa, lakini Yesu akasema amelala, huyu anaamka, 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 anaamka. Vinaamka jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ambavyo unaviona vimekufa, sikia nikwambie vimelala, vinaamka leo kwa jina la Yesu. Hivyo ambavyo wengine wamekwambia vimekufa, mimi nakwambia vimelala tu. Wakati umefika vinaamka. Kama unanielewa sema vinaamka. Sema vinaamka. Sema vinaamka. By fire, by force. Vinaamka jioni ya leo kwa jina la Yesu. Au unajua Biblia inaniambia imani ni kuwa na uhakika. Ukiwa na imani unakuwa na uhakika. Haijalishi sasa vinaonekana vimekufa, lakini niliyeshikilia imani nina uhakika ya kwamba vitaamka tena. Haleluya, haleluya. Biblia inasema imani inayabainisha mambo yasiyoonekana. Yaani una uhakika. Unajua mtu mwenye imani akiwa hana ndoa anasema mimi ni mke wa mtu kwa jina la Yesu. Unajua mtu mwenye imani, mwanamke mwenye imani akiwa hana kazi anasema ninaiona biashara kubwa kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema wakati mwingine hasemi ninaiona, anasema ninayo biashara kubwa kwa jina la Yesu. Mwanamke mwenye imani anapita kwenye changamoto, wengine wanamuona amekufa, yeye anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana kwenye maisha yangu. Huyo ndio mtu mwenye imani. Jioni ya leo imani yako ikakupeleke mbali. Jioni ya leo imani yako ikakupeleke mbali. Jioni ya leo kamata imani. Tunamkokota Yesu mpaka kwenye nyumba yetu. Tunamkokota Yesu mpaka kwenye nyumba zetu. Ongeza shangwe nyingi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu ni mzuri. Haleluya. Hebu tikisa jirani yako mwambie shoga yangu Yesu ni mzuri ujue. Haleluya. Yesu ni mzuri Bwana. Yesu hatazami kama wanadamu wanavyotazama. Wanadamu wanatazama vingine, afu wakati wanatazama unaanguka, kumbe ndio unainuka hivyo. Haleluya, haleluya. Wakati Yesu anakufa, wanadamu wanapotazama wanaona Yesu amekufa, wakasema huyu mwanaume hebu tumwekee na jiwe, hebu tumwekee na walinzi, maana historia yake imekwisha. Nataka nikwambie wanawake fulani walikuwa na imani, wakajua ya kwamba Bwana wao hawezi kufa kizembe. Biblia inasema alfajiri mapema wakaenda kwenye kaburi la Yesu kuchungulia, maana wanajua ya kwamba Yesu wetu haangukagi kizembe. Haleluya! Wakati wanaona Yesu ndo amemaliza kazi, Biblia inaniambia Yesu ndo alikuwa anaianza kazi sasa. Wakati wanaona Yesu amekufa, Biblia inaniambia Yesu ndo alikuwa anaanza sasa kazi. Wakati wanakuona umekufa, kumbe ndio kwanza unaanza. Yaani ndio kwanza unawaambia ndio kwanza kumekucha. Hivi kuna mwanamke ananielewa jioni ya leo? Hivi kuna mwanamke ananielewa jioni ya leo? Sikiliza mwanamke, ukimbeba Yesu usikae kizembe. Mwanamke ukimbeba Yesu usikae kizembe. Yaani kuna mwanamke umembeba Yesu alafu unatikiswa eti kwa sababu umelala na njaa. Eti unatikiswa kwa sababu hujala kuku wiki moja. Unasema sijala kuku leo, lakini fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yesu ananifundisha kufunga. Baada ya mfungo ninatoka nikiwa na uzima. Na ninawapenda wanawake majasiri jioni ya leo. Hebu pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Kwenye yale ambayo wengine wanayaona hayawezekani, kwako inawezekana jioni ya leo. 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 Hebu gusa wa kushoto na kulia, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Biblia inaniambia ya kwamba mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alimfuata Yesu akiwa njiani. Akamfuata Yesu, sijui alikuwa anamvizia, sijui alijuaga Yesu atapita hii njia hiyo siku, mimi sijui. Lakini Biblia inasema yule mwanamke Alimfuata Yesu akiwa njiani, yaani alitoka nyumbani kwake akaenda kumfuata Yesu. Sikiliza, umetoka nyumbani kwako umekuja hapa kumfuata Yesu. Anashughulika na wewe kwanza, yule wa nyumbani atashughulikiwa baadaye, yale ya nyumbani atashughulikiwa baadaye. Wewe ni bora kuliko yule aliyoko nyumbani, maana umeamua kumfuata Yesu alipo.
Ndio, kwa jina la Yesu. Amen.
Bibi, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akamfuata Yesu alipo. Yesu akamtazama mwanamke akasema, ni lazima nishughulikie na huyu mwanamke. Mwanamke hawezi kufa. Hebu sema, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwanamke sema, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi.
Nitakufa naishi kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa wachawi na waganga waliopeleka majina yako kwenye vilinge vyao, jioni ya leo hatutakufa bali tutaishi, tunayasimulia matendo ya Bwana. Haleluya! Ukifa mapema, nani atawafundisha watoto wako kuomba? Ukifa mapema, nani atawaongoza watoto wako kwenye njia ya Bwana? Mwanamke, hebu kataa hiyo kansa itakuua, hicho kisukari hakitakuua, hiyo presha itakuua, huo ukimwi utakuua, hiyo ndoa haitakuua. Sikiliza, hautakufa, utaishi.
Ndio, kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea kuishi mwanamke kwa jina la Yesu. Pokea kuishi mwanamke mwenzangu kwa jina la Yesu.
Nitaishi.
Sikiliza, hatufi kizembe.
Naishi.
Mwambie jirani yako hatufi kizembe.
Hatufi kizembe.
Yaani hata wachukue majina yetu wayapeleke kwenye vilinge vyao. Sikiliza, mwambie sifi kizembe, maana niliyembeba lazima wamloge Yesu kwanza ndio wakukute wewe.
Yes.
Wakitaka kukuloga lazima waanze kumloga Yesu. Biblia inaniambia Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu, kwa hiyo tumeingiliana yani. Kwa hiyo hawezi kukupata mpaka mpate Yesu uliyembeba. Hautakufa mwanamke, usiogope. Ninatamani kukutia moyo, hautakufa, usiogope. Sikiliza, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mwanamke una hofu, hebu ikatae hiyo hofu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kataa ya mashaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi yako mengi sana. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Mungu atusaidie. Haleluya. Biblia inasema Yairo hakukubali zile taarifa, akamkokota Yesu mpaka nyumbani kwake. Yesu akaenda akamponya binti Yairo. Sikiliza, Yesu akikuponya ataponya na ya nyumbani kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hata hivyo Yesu akikuponya hataacha wanaokuhusu wabaki waangamie. Yesu akikuponya yaliyosalia nyumbani, sikiliza, umeacha kazi ulizokuwa unaifanya huko mahali hapa jioni ya leo. Mwingine umefunga biashara umesema ninaenda kwa ibada. Mwingine ulikuwa umechoka, si umetoka shambani ukasema haijalishi kitu, ninatamani kwenda kupokea kutoka kwa Bwana. Ndani yangu ninaisikia burudiko la Roho Mtakatifu. Sikiliza, Bwana anapokuponya wewe leo ambaye umefika kwenye madhabahu ya Bwana, anaikumbuka na nyumba yako yote.
Hallelujah. Jesus. Ndio.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi.
Jesus.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Haleluya. Tumeamua kumfuata Yesu, haturudi nyuma kabisa. Haleluya, haleluya. Tumeweka agano ya kwamba Yesu ni Mungu wetu kwenye maisha yetu, hatutarudi nyuma, hatutarudi Misri tena. Haijalishi kuna changamoto, hatutarudi nyuma. Haijalishi kuna mauti, hatutarudi nyuma. Sikiliza, sisi ni wale wanawake ambao tumeweka maagano, tutafia madhabahuni pa Bwana, tutakufa kama ni kufa, acha tufe madhabahuni pa Bwana, lakini hatutarudi nyuma kabisa. Hatutarudi nyuma.
Oh, yes, yes.
Sitarudi, sita, sita rudi nyuma, sita rudi, sita rudi nyuma, sita rudi, sita rudi nyuma, sita rudi, sita rudi nyuma, sita rudi.
Oh, yes.
Asante Yesu.
Hatutarudi.
Unaweza ukaketi, unaweza ukaketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Hatutarudi. Hatutarudi.
Unaweza ukaketi katika wingu la Roho Mtakatifu.
Hatutarudi. Hatutarudi.
Ninamwona Roho Mtakatifu ameanza kusema na kanisa lake jioni ya leo.
Hatutarudi, haturudi. Hatutarudi rikotaya yanda.
Hakuna shetani hataipata mbegu kwa wanawake hawa. Hakuna atakayepatwa na shetani, maana hatutarudi nyuma.
Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma.
Yesu,
Orikaramasaya. Kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, tutasimama na kwako.
asante Yesu,
Paramosaya. Yandaramosekekeka. Riposeketoriha yandaramayedorika. Oh, Jesus.
asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Yesu, Yesu asante.
Jesus, Jesus, Jesus. Tasimama na wewe Bwana. Simama na neno lako. Tasimama na mkono wako. Tasimama na nguvu yako. Nguvu yako peke yake Mwokozi.
Hey. Kama si mkono wako Mungu, kama si mkono wako jioni ya leo.
Oh, yes. Oh, yes.
Asante Mungu, asante, asante kwa ajili ya huyu mama uliyekusudia.
Oh, oh, yes.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru.
Jesus. Oh, yes. Oh, yes.
Mwanamke na utumishi,
Oh, yes.
mwanamke